Hii mechi leo haikuwa yao na haya magoli sio yao, wamejichanganya tu, yaani wamejichanganya tu. Hii mechi ilikuwa ni ya Utopolo, aina ya magoli ni Utopolo, yaani Utopolo asisubutu kabisa tukakutana naye.
Kwa hiyo ni dozi kumbe mlioandalia.
Tunamtaka nje ndani, tunamtaka nje ndani.
Kwa nini mnamtaka Isa Azam?
Kwa hiyo
Yaani kwa nini, kitu gani ambacho kinawafanya mnamtaka sana?
kwanza hana adabu. Sisi juzi tuko busy na nchi, tunawakilisha nchi. Wamekuja watu hapo wamevaa jezi zao, matusi nini. Oh, tumepigwa. Hujapigwa wewe. Wewe ni Aseki. Wewe ni Aseki. Mechi inakuhusu. Ligi hiyo, ligi humo. Ligi ya humo.
Wale walikuwa wanatukana matusi ya Kifaransa wale.
Ni Aseki wale. Ni Aseki kimataifa, tukapiga kimataifa.
Kwa hiyo mkaelewana kimataifa mkawapiga.
Kwamba hapa sio kwao.
Kwa washarudi Ivory Coast.
Sasa shangaa tu alalamika. Sababu mechi sio ya kwao. Na sisi tunawaambia kabisa kwa sababu Bocco ni mtu ambaye kwanza ni mvumilivu. Na pili ni mtu ambaye anawaambia timu itulie. Na ukiona mtu kama jezi ya Simba alafu anaongea Bocco ni mbaya, wewe sio Simba. Kuna watu walitumwa, watu wa mchongo lao wamejichanganya, na ukijichanganya kwa tajiri hatakuua. Kwa hiyo umejichanganya kwa Simba, tutunge Mungu tunataka bao 10. Sisi ni wetu bao 10, 8, 6.
Unadhani sababu ambazo kupelekea kuwafunga magoli mengi ni ile kutaka kubishana na Simba kwamba wanashambulia na wanashambulia?
Simba tuko busy kimataifa. Kimataifa na tuna jukumu kubwa sana la kuwakilisha nchi. Kwa ukiwa na jukumu kubwa ambalo unawakilisha nchi, hata mpira wako, idea yako, akili zako tofauti. Chama ana mechi 2 za FA, 3 za ligi. Ana assist 4. Ana goli leo hapo FA 3. Huwezi kupishana na mchezaji wowote Bongo. Amecheza hafai. Amechukua mpira leo. Kwa ni mtu ambaye kama mimi ni Chama, nimerudi. Kwa hiyo usikae sehemu na roho yako mbaya eti Chama hafai. Wala usikae sehemu eti Bocco hafai. Bocco ndo captain bora Tanzania.